Bana, heri ya Mei Mosi mtazamaji wa Sports Highlights ya Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya, karibu sana kwenye michezo leo. Tunaanzia nchini Tanzania ambako kuna taarifa ya tanzia ambako mwenyekiti wa soka la wanawake mkoani Dar es Salaam na mmiliki wa timu ya soka ya wanawake ya Mburahati Queens Dr. Maneno Tamba amefariki dunia leo mchana. Kufuatia msiba huo, Rais wa TFF Wallace Karia ametuma salamu za rambirambi kwa familia yake akisema marehemu alikuwa na mchango mkubwa katika mpira wa miguu hasa kwa soka la wanawake. Rais Karia amesema amepokea kwa masikitiko na mshtuko taarifa za Maneno Tamba. Kwa niaba ya TFF ametoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na kuwaomba wawe na subira katika kipindi hiki kigumu cha kumpoteza mpendwa wao. Ibana, Sports Highlight ya Huwa TV kwa pamoja tunaungana na wanamichezo na Watanzania kwa ujumla kumtakia heri huko aendako marehemu Maneno Tamba. Mwenyezi Mungu alitoa na yeye ndiye ametwaa, jina lake lihimidiwe. Huko nchini Kongo, klabu ya TP Englebert Mazembe imekataa ofa ya kiasi cha dola za Kimarekani laki 2.5 ambazo ukizibadili kwa fedha ya Kitanzania ni wastani wa bilioni 5.8 kutoka kwa miamba ya soka nchini Misri, klabu ya Al Ahly iliyokuwa ikiwania saini nyota wa TP Mazembe Jackson Muleka. Jackson Muleka mwenye umri wa miaka 20 amekuwa tumaini kubwa katika klabu ya TP Mazembe kwa hivi karibuni na hasa kwa msimu wa 2019 2020 wakati TP Mazembe ilipofika katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mzigo mkubwa kweli kweli, bilioni 5.8 Mazembe wameukataa huu kwa Muleka. Ebana, sasa ni rasmi huko nchini Italia. Leo mapema vilabu 20 vya ligi kuu nchini Italia Serie A vimekaa kwa pamoja na kuamua kwa kauli moja kurejea kwa ligi kuu nchini humo. Kwa mapendekezo ya vilabu hivyo vimeamua kurejea mazoezini Mei 18 na ligi ianze pale chama cha soka nchini Italia itakapoona kwamba ni muda sahihi mwanzoni mwa mwezi wa sita. Ikumbukwe serikali ya Italia imesharuhusu michezo kufanyika ila kusiwe na mashabiki. Huko nchini Ujerumani rasmi aliyekuwa kocha wa muda wa Bayern Munchen Hans Flick amesaini mkataba wa miaka 3 kuendelea kuifundisha klabu hiyo kama kocha wa kudumu mpaka 2023. Takwimu za kocha huyo katika mechi 21 alizoiongoza timu hiyo, imeshinda jumla ya mechi 18, ikitoka sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Naye nyota wa zamani wa Manchester United Gary Neville ametoa mapendekezo yake juu ya kurejea kwa ligi kuu nchini England yani EPL kwa kipindi hichi cha janga la corona. Neville ametoa wazo lake kwamba ligi hiyo kama inawezekana ikapigwe nchi ambayo hakuna maambukizi makubwa ya virusi hivyo ili kuepuka uwezekano wa virusi hivyo kuongezeka kupitia njia ya mpira. Aidha, Neville amesema wachezaji na waandishi wa habari na watu wengine wanaohusika watakwenda katika nchi hiyo wanatakiwa wakae karantini kwa muda wa wiki 4, wapimwe na baadaye kwenda kutimiza majukumu yao ya kusimamia ligi hiyo. Hayo ni mawazo ya mchezaji wa zamani wa Manchester United Gary Neville ambao ameyatoa. Wewe mawazo yako ni yapi mtazamaji wa Sports Highlights? Tuandikie kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Asante kwa kuwa nasi. Huwa TV inakusii endelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Asante. Mimi ni Crispin Kakwaya.